Spruce TV, elimika na burudika.
Spruce TV tumebahatika kutembea eneo hili la Kitalu cha Maarifa iliyoko Uhuru Park mkoani Kilimanjaro, Moshi mjini, karibu kabisa na stendi ya mabasi iliyoko Moshi mjini. Unatembea kama hatua 10 mpaka 15 kufika eneo hili la Kitalu cha Maarifa. Na leo hapa tuko na mkufunzi wa elimu kuu ya Pan-Africanism ambaye anatoa elimu ya uraia, utaifa pamoja na uzalendo wa mtu mweusi, yani Mwafrika. Namaanisha hivi. Sasa tunataka tujue zima na zumuni la yeye kutoa hii elimu kwa Waafrika wote duniani hususan Tanzania katika nchi yake, lakini vile vile malengo yake ni yapi na nini amekusudia haswa mpaka yeye kufikia kiwango cha kusema naam, sasa hivi raia wa Kitanzania au Afrika kiujumla wanatakiwa wa ufahamu Afrika wao, wanatakiwa wajue uraia wao, wanatakiwa wajitambue kufanya masuala ya mapinduzi. Tutaongea naye, tuko naye hapa. Hi Rasta.
Selassie I brother.
Okay.
Amani na upendo itawale.
Safi.
Yes, inaitwa Gaspar Shirima or Ras Gorilla watu walivyozoea kuniita. Yeah. Hapa tuko katika Kitalu cha Maarifa. Lengo haswa la kuanzisha kitalu hiki ni kutekeleza kwa vitendo ile agenda ya mkutano mkuu uliofanyika nchini Accra, Ghana mwaka 1961, akiwemo Mwalimu Nyerere, Kwame Nkrumah, Haile Selassie na viongozi wengine wa Afrika. Bahati mbaya sana Waafrika tuna tabia moja, huwa hatuhubiri yale waliokuwa wametuelekeza waasisi wa mataifa yetu. Narudia. Bahati mbaya sana sisi wa Afrika tumekuwa hatuhubiri yale waliotuelekeza wapigania uhuru wetu, waliokomboa bara la Afrika kutoka kwenye dhahama ya utumwa na ukoloni mkongwe. Tumekuwa tukihubiri mara nyingi uzungu na Uarabu ambao ndio umekita kwenye ubongo wa mtu mweusi, jambo ambalo limeleta hali ya kutokuaminiana na kuheshimiana. Kwa kulitambua hilo sasa, nimeanzisha project hii kwa ajili ya kuelezea habari ya wale legendary wetu na kuwahubiri kina Nyerere, kuwahubiri kina Haile Selassie, kuwahubiri kina Kwame Nkrumah, kuwahubiri kina Nelson Mandela, kuwahubiri kina Che Guevara ambapo walisaidia sana katika mapinduzi ya Afrika, kuwahubiri kina Samora Moses Machel, ili tusiache legendary wale tukomboa leo majina yao yakaja yakasahaulika. Inaelekea kadri siku zinavyokwenda hali ya uzalendo na utaifa wa vijana wa Kiafrika inazidi kushuka. Mradi huu ni mradi mkubwa sana ambapo ulibidi ufanywe na serikali zote za Afrika.
Naam, naomba ni tuongelee hapa kuhusiana na huu mradi mkubwa kabisa wa mapinduzi ambayo umeamua kuanza nayo sasa hivi.
Yes, sir. Yeah. Ndio.
Serikali ya Tanzania imepokea kwa kiwango gani?
Nashukuru kitu kimoja. Kwanza ni bahati kubwa sana kupewa eneo kama hili kwa ajili ya kufundisha hili jambo. Hili eneo liko sehemu nzuri sana kwa sababu eneo hili linafikika kirahisi wakati wowote unapoingia katika mji wa Moshi, na wanafunzi wanapotoka nje ya mkoa au ndani ya mkoa wanafika hapa kirahisi sana. Ninasema kwamba nashukuru sana kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Elimu, Wizara ya Utamaduni pamoja na TAMISEMI kwa kuweza kulitambua hilo. Ila kwa sasa tunaomba tu kama kuna mdau yoyote atakayeguswa na hili, tunaomba support kutoka kwao. Ila mbali na hali mbaya ya kiuchumi, lakini tunahakikisha kwamba utajiri mkubwa wa kifikra utatupeleka katika malengo tuliyokusudia, kwa sababu watu hawajakuta vitabu bali vitabu ndio vilikuta watu. Hawajakuta vitabu bali vitabu vilitoka ndani ya watu. Ndio.
Yes, huyu ni Ras Gorilla maarufu, lakini jina lake halisi kabisa anaitwa Gaspar Shirima. Na hivyo nikwambie tu ya kwamba tunatakiwa tuweze kuwa watu wa kwanza kufika hili eneo na kupata elimu. Mimi mwenyewe ni mojawapo ya watu nitakayekuja kukaa darasani na kujifunza. Ila kitu kikubwa ambacho wewe unatutazama hapa Spruce TV online sasa hivi, nataka nikwambie kitu kimoja. Tunatakiwa uweze kusupport swala zima linaloendelea hapa katika mradi huu. Mfano katika banda letu lile pale la Rasta Gorilla pale anahitaji ufadhili wa kuweka Hema juu ambalo mtu akiguswa hilo kufunga tenti hapo ili elimu iendelee itakuwa ni vizuri. Lakini vile vile huu ukuta unatakiwa kuweza kuchapishwa kwa ajili ya kuandikwa marejendari, kuchorwa, kufanyeje, mambo mengi mbalimbali anatakiwa yafanyike.
Ya.
Vile vile eneo hili halina maji, na kama unavyoona kuna maua mazuri yanayovutia, yanapendeza. Hiyo yote mdau ukiguswa kuweza kuvuta maji yalipo na kusogeza hapa ni karibu sana, kufunga mabomba ambayo yatakaweza kusaidia kumwagilia bustani katika kitalu hiki. Lakini vile vile kuna swala zima la yani sijui tuongee, yani swala zima la kuboresha hapa ili pakae kielimu, hii ambayo yeye amekusudia kufanya kwa ajili ya mapinduzi. Basi ningependa ukiguswa, wasiliana naye, fika eneo husika, utaweza kujua mambo mengi zaidi. Mimi nimtakie mchana mwema, Mungu ambariki sana. Shout out kwa wadau wote wanaotazama kipindi hichi. Mimi naitwa Joe Pesa, asante.
Namalizia kwa kusema tu kwa kumnukuu Ngugi wa Thiong'o, mwandishi wa vitabu wa Kenya, akimnukuu Spencer alisema kwamba jemedari aliyetekwa atajitoaje kwa mtekaji wake ili aweze kukomboa sisi? Tujikomboe wenyewe basi, tuwe pamoja sasa. Rastafari.
Spruce TV, elimika na burudika. Spruce TV, elimika na burudika.